Kwa wenye akili kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ukombozi wa fikra. Kwa wengine ni kula pilau kuku. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kwangu kuzaliwa kwa Yesu ni zaidi ya kula pilau, kuvaa nguo mpya na kutoka out. Ni zaidi ya kwenda mkesha wa Christmas kanisani. Ni zaidi ya kutuma message za Happy Birthday Jesus. Yesu ni jibu la mambo yote. Unachotakiwa ni kufungua jicho la tatu ili uone ujumbe alioubeba huyu mshauri wa ajabu. Jicho la tatu si ushirikina. Jicho la tatu ni jicho la ndani, jicho lisiloonekana. Ni lango kuu la kiroho. Linapatikana kwenye paji la uso, ndo asili ya neno kipaji. Katika Ukristo, alama ya ubatizo yani msalaba huwekwa kwenye paji la uso. Siku ya majivu alama huwekwa kwenye paji la uso. Kitabu cha Ufunuo kinazungumzia habari za kutiwa muhuri katika paji la uso. Waislamu wa swala tano utawatambua kupitia paji la uso. Utamu wa busu kwenye paji la uso ni tofauti na mabusu ya sehemu zingine. Jaribu uone. Kwenye ndondi, ngumi ya kwenye paji la uso ina alama za juu. Tunafundishwa kutolala chali, kuepuka ndoto za mauzauza, kumbe siri tusilalie jicho la tatu. Watumishi hupenda kuwapuliza na kuwashika watu kwenye paji la uso. Wahindi na Wahindu hujipaka rangi kwenye paji la uso kama sehemu ya ibada. Baada ya kufungua jicho la tatu, niliona jumbe sita katika kuzaliwa kwa Yesu. Ipo siku nitatoa semina ndefu jinsi ya kufungua jicho la tatu. Kwa leo tutembee na Yesu tu. 1. Yesu alikuja kutuonyesha uwezo tulionao katika mambo ya sayansi na teknolojia. Kitendo cha Yesu kutembea juu ya maji, kusafiri kwa ngamia na baadaye kupaa mbinguni, ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba binadamu amepewa uwezo wa kutengeneza vyombo vya usafiri wa majini, nchi kavu na angani, ili viweze kumsaidia kula mema ya nchi yanayopatikana pande kuu nne za dunia. Wajinga walijaribu kutembea juu ya maji kama Yesu wakafa. Wengine walijaribu kuruka kutoka angani wakaanguka na kuvunjika viuno. Wenye akili wametengeneza magari. Wajinga bado wanatumia punda kutesa viumbe vya Mungu. Wenye akili wakatengeneza trekta badala ya kulima kwa kutumia ng'ombe. Yesu ni ujumbe wa kuchapa kazi, ndio maana yeye alipiga kazi mpaka za ufundi seremala. Na kuna wakati alipiga kazi mpaka siku ya Sabato. Soma Yohana 5, mstari wa 17 mpaka 18. Sasa kama Yesu mtoto wa tajiri aliamka alfajiri kupiga kazi, wewe mtoto maskini unalala saa 12 jioni kama kuku na kuamka saa 4 asubuhi kama aliyekesha baa, unategemea nini? Hapo lazima upishane na mema ya nchi huku kivuno maskini wa kukutosha. Mithali 28 mstari wa 19. Na kumbuka mshahara wa maskini ni kuwa msema hovyo. Kwani anayeeneza habari za uzushi kwamba waliofanikiwa ni Freemason ni nani? Yesu alichapa kazi. Mtume Paulo alichapa kazi. Mungu alichapa kazi. Wewe na mchungaji wako mnalala usingizi mkisubiri miujiza. Kumbuka imani pasipo matendo imekufa. Yakobo 2 mstari wa 17. 3. Yesu ni ujumbe wa sisi tuwe matajiri. Ndio maana alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri kwa sababu ya umaskini wake. Soma kitabu cha pili cha Wakorinto, sura ya 8 mstari wa 9. Hili nalo limetupiga chenga. Fikra zetu zimepotoshwa na Mungu wa dunia hii. Kitabu cha pili cha Wakorinto, sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tuamini kwamba ukiokoka lazima uwe maskini. Mchungaji hatakiwi kula vizuri na kunenepa, maana atashindwa kuomba. Ndio maana hata posho za wachungaji ni za kununua matembele na makande. Mtu gani huyo ataishi kwa kula chakula cha mbuzi? Lo, tumepigwa ujinga kwamba tajiri hawezi kwenda mbinguni kwa sababu imeandikwa, kwa maana ni nyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Luka 18 mstari wa 25. Kwa hiyo mlokole safi ni mtu maskini. Jamani, kuwa maskini sio tiketi ya kwenda mbinguni.
Na wala kuwa tajiri sio tiketi ya kwenda motoni. Unachotakiwa kuelewa ni kwamba Mungu hafanyi agano na maskini. Kumbukumbu 8 mstari wa 18. Ndiyo maana anaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya, kama vile roho zetu zifanikiwavyo. Kitabu cha 3 cha Yohana, sura ya 2. 4. Yesu ni kielelezo cha uwekezaji na biashara kama alivyotufundisha juu ya wale watumwa na talanta. Mathayo 25, mstari wa 14 mpaka 30. Yule mtumwa aliyepewa talanta moja aliiweka mtungini badala kuizungusha na kuzalisha. Yesu akamuita mjinga. Wengi tuko kama yule mtumwa. Tunaona fahari kuweka pesa kwenye kibubu au benki zijazane, badala kuziingiza kwenye mzunguko, mpaka ilifikia Rais Magufuli akataka kubadilisha shilingi ya Tanzania ili wanaoficha hela zioze huko. Robert Kiyosaki anasema, maskini anaweka pesa benki, tajiri anakwenda kuzikopa na kuzifanyia biashara. Tajiri kwa mujibu wa Yesu ni mtu mwenye akili, ndio maana wale watumwa wawili waliozungusha talanta zao zikazaa na kuongeza thamani kadri muda ulivyokuwa unasogea. Yesu aliwaita werevu. Hapa tunafundishwa uwekezaji. Wazungu wamefanikiwa sana katika eneo hili la kuja kuwekeza Afrika. Ndio maana wanatunyonya. 5. Yesu ni kielelezo cha utoaji, ndio maana Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili aje atuokoe na ujinga mwingi tulionao. Hapa tunafundishwa kutoa vitu vya thamani na tena kwa uaminifu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ukitoa kwa uaminifu utabarikiwa, na kumbuka baraka za Bwana hutajirisha. Ukidanganya Mungu atakuua kama Anania na Safira. Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ukitoa kwa uaminifu lazima utajirike na mali zako zitalindwa. Malaki 3 mstari wa 10 mpaka 11. Ni heri kutoa kuliko kupokea, alisema Yesu kwenye Matendo 20 mstari wa 35. Wazungu wamefanikiwa sana katika eneo hili. Wanatoa misaada mingi Afrika na wanaendelea kuwa matajiri. Sisi tunapokea sana misaada na tunaendelea kuwa maskini kwa sababu vya kupewa huondoa akili. Mtegemee vya nduguye hufa maskini, walisema wahenga. Yesu anajua faida zitokanazo na utoaji. 6. Yesu ni ishara ya msamaha, ndio maana nasisitiza tusamehe 7 mara 70. Maana najua madhara ya kutokusamehe. Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka 22. Msamaha ni zawadi unajitunukia mwenyewe. Unaposamehe unajipenda. Hata Mungu asingewasamehe wenye dhambi, mbinguni pangekuwa wazi. Msamaha ni msingi wa utulivu wa akili na uhai wa roho zetu. Moyo usiosamehe huponza mwili. Binadamu asiyesamehe hana amani moyoni na wala hana urafiki na Mungu. Chuki ni sumu inayodhuru na kuua. Acha kujipa sumu. Acha kujiumiza kwa kubeba mzigo wa chuki moyoni. Chuki ni sawa na kunywa sumu ya panya ili afya adui yako. Kuwa maskini sio tatizo. Kutokujua kwamba unatakiwa kutoka kwenye umaskini ndio tatizo kubwa. Yesu Kristo ni fursa katika hilo. Ichangamkie. Heri ya Christmas, ladies and gentlemen. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.